Tende moja kwa moja. Iko hivi. Nataka tuzungumze kidogo neno tulilopewa kwa ajili ya mwaka huu. Sawa? Nianze kwa kusema shida tulionayo katika kanisa, kuna dhana imejengeka kwamba kama ni Mungu amesema, then hakutakuwa kuna changamoto dhidi ya hicho alichosema. Na hiyo sio mtizamo sahihi. Ndio maana Yakobo akasema, furahini mnapoangukia katika majaribu ya aina mbalimbali, kwa maana kujaribiwa kwa imani yenu. Maana yake ni kwamba imani lazima itajaribiwa. Na imani sio imani iliyoelekezwa katika vitu, ni imani iliyoelekezwa kwa Yesu Kristo. Sasa tulipewa neno kwa ajili ya mwaka 2019. Wengine unaweza ukalichukulia poa tu ukaenda na 50 zako, ama unaweza ukaamua kuwa makini alafu ukaliruhusu likafanya kile ambacho Mungu alikusudia lifanye. Kwa hiyo kuna aina hiyo ya Ukristo kwamba liwalo na liwe. Kama ni ndio ni ndio, kama ni hapana ni hapana, mimi sina mchango wowote. Huo sio Ukristo, huo ni ubinadamu. Sasa tunapopewa neno, Biblia inatuasa kwamba hilo neno tunatakiwa tulishike sana. Na ukilishika vizuri ndio neno ambalo okay, na mara nyingi Mungu anapokupa neno ama unabii, hasa ukiwa mzuri mzuri hivi, kama una akili timamu unatakiwa umuulize Bwana kuna nini huko mbele. Kwa sababu anakupa neno zuri mwanzo, kwa sababu anajua changamoto zilizoko hapo mbele. Kwa hiyo anategemea ili neno alilokupa mwanzo likuvushe. Ndio anasema Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo. Na Wakristo hawaelewi kitu. Akipewa neno alafu mazingira yakaenda tofauti na kile ambacho ameambiwa, then mkanganyiko unaanza kuingia kichwani. Napenda story moja ya mama mmoja miaka mingi Marekani. Nadhani kijana wake akiwa na miaka kama 3 ama 4 hivi, akaenda kanisani akapewa unabii kuhusu mwanae, kwamba mwanae atakuwa kiongozi mkubwa sana katika kanisa, Mungu atamtumia kwa viwango vya hali ya juu na kadhalika na kadhalika. Alafu nadhani either kijana amefikisha miaka 7 ama 9, yule kijana akafa. Tunasikia mguno eh? Kwa hiyo yule kijana akafa, akapelekwa mochwari. Mama akawa yuko nyumbani anatafakari afanye nini. Kwa upande mmoja ameambiwa kijana wake atakuwa matawi, lakini kijana amekufa. Na uzuri yule mama alikuwa ameandika ule unabii. Kwa hiyo mama alichofanya, akachukua ule unabii alioandika, akaenda hospitali, akaingia mochwari, akasema naomba mumtoe mwanangu kutoka kwenye friji. Mtoto akatolewa kutoka kwenye friji, akawekwa juu ya meza zile zilizoko mochwari. Alafu akachukua unabii akasema, Mungu, hichi ndicho ulichosema kuhusu huyu mtoto. Alafu akaweka ule unabii juu ya tumbo la mtoto. Mtoto akapiga chafya akaamka. Akarudi na mwanae nyumbani. Kaa hamtaki tena. See? Sasa Wakristo wengi akishaona kwamba mazingira yamekwenda kinyume na kile ambacho Mungu amesema, panic inamwingia. Na ndio maana mwaka huu tukapewa neno hili, Dominion through blessing, ama utiisho kupitia baraka. Sasa nimekuwa nikijaribu kufundisha kulileta ili watu waweze kuconnect nalo, kujiunga nalo, lakini bado naona sifiki, yani haijafika bado, haijaunga. Kwa hiyo ngoja nijaribu kwa mara nyingine tena leo. Na nikishindwa leo nitajaribu Jumapili ijayo. Na kama hutaki kusikia usije. Kwa sababu hatutoki mpaka kieleweke. You see? Kwa hiyo nataka tuanze Kwenye mistari miwili kwanza ya utangulizi, alafu tutaendelea. Mstari wa kwanza twende kwenye Waibrania mlango wa 11 na mstari ule wa 3. Waibrania 11 mstari wa 3. Uzuri pakijaa na wenyeji wapo, kwa kuwa wenyeji hawafanya maombi, mwenyeji unapisha. Haleluya. Mbona kama mtaki? Mnataka nini? Kukaa chini? Waibrania 11:3 anasema kwa imani twafahamu. Kwa Kiingereza anasema by faith we understand. Sawa? Anasema kwa imani tunafanya nini? Kwa imani tunapata nini? Tunapata ufahamu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna mambo mengine hutaweza kuyaelewa mpaka utakapoamua kuiingiza imani yako kazini. Kwa lugha ya kawaida ukiambiwa hayaingii akilini, hayata make sense, yana make faith lakini haya make sense. Kwa hiyo ukiambiwa akili yako itagoma. Kwa hiyo anasema kuna mambo mengine ili uweze kuyafahamu, ili uweze kuyaelewa, lazima imani yako hiyo imeingia kazini. Kwa Kiingereza tunasema you have to engage your faith. Kwa hiyo anasema kwa imani twafahamu, by faith we understand. Tunakwenda sawa? Ama tuendi sawa? Nataka tuweke msingi huo kwanza. Na ndio maana Biblia ikasema wazi kabisa, nadhani sehemu nne tofauti, kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Hakusema utaishi kwa imani si kwa matatizo. Amesema unaishi kwa imani masaa 24. Na by the way akasema imani yako sio imani ya shemeji, ya mjomba, ya shangazi, ya shemasi, ya kwako. Sawa? Kwa sababu kuna vitu ambavyo pasipo imani kuvielewa ni ngumu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ni mstari wa kwanza nataka tuuangalie. Alafu kwa ajili ya utangulizi. Mstari mwingine uko karibu hapo hapo kwenye Filemon. Filemoni mlango wa kwanza mstari ule wa 6. Filemon mlango wa kwanza mstari wa 6. Filemoni na mlango mmoja tu. Paulo alikuwa anafanya maombi kwa ajili ya Filemoni na watu wanaokusanyika katika kanisa lake. Anasema, ama nyumbani kwake, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Sawa? Sawa. Anamaanisha nini? Ili neno ushirika ni neno la Kiyunani, Kigiriki linalosema koinonia. Koinonia maana yake ni ushirika, lakini pia maana yake ni ubia, maana yake ni Kiswahili nacho kimeshoga maneno. Kwa Kiingereza anasema ni partnership, fellowship, communion, participation, partnership, comrade. Na umewahi comrade? Comrade Robert Mugabe. Comrade, Wapigania uhuru, namaanisha pia comrade. Sawa? Sasa alafu anasema kwa ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwenu. Sawa? Kwa lugha ya Kiingereza kama tungekuwa tuna tafsiri tungesema kwamba anasema that the participation of your faith, yani ushiriki wa imani yenu uweze kufanya kazi vizuri kwa ujuzi, kwa kutambua. Kwa Kiingereza anasema that the participation of your faith may become operative by precise and correct knowledge of every good thing that is in you in Christ Jesus. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema hivi, imani inatenda kazi kupitia ujuzi wa kila kitu chema kilicho changu katika ama kwa sababu, katika ama kwa sababu ya kuunganika Kwangu na Yesu Kristo ama na Kristo. Tuko sawa? Najua tumeanza kuandika nyingi nyingi, lakini ni muhimu ili tuweze kufika. Kwa hiyo anasema imani inatenda kazi. Imani itafanya kazi. Imani itaanza kufanya kazi pale ambapo nitakuwa nimepata ujuzi. Unajua maana neno ujuzi? Nini maana neno ujuzi? Sijasema ajuza, nimesema ujuzi.
Maarifa. Maarifa.
Maarifa yanatosha? Okay. Miaka mingi iliyopita rafiki yangu akawa ananiambia chuo kikuu hapo Dar es Salaam. Akaja wakaingia kwenye darasa la walikuwa wanafundisha sociology, wao ni maengineer. Alafu ile profesa wa sociology akawa anawacheka maengineer, akasema nyie maengineer ovyo kabisa. Akawaeleza kuna wakati waliweka tenki hapo mlimani, wakawa liweze kukinga maji ya mvua, lakini wakati huo waweze kujaza maji kutoka mto Ruvu yaingie ndani ya tenki. Kwa hiyo wakati wamaliza kulijenga, mvua ikawa imenyesha, maji yameingia kwenye tenki, yako kama nusu hivi. Kwa hiyo wakaamua kuwasha siku hiyo mashine ili sasa maji yatoke Ruvu yaje yaingie kwenye tenki. Alafu walivyofungulia maji yakaanza kutoka kwenye tenki yakaanza kwenda Ruvu. Na ikawasumbua kweli kweli. Kwa hiyo waliokuja kuwasaidia ni wanafunzi waliotoka DIT, Technical College Dar es Salaam. Hawana degree. Kwa hiyo kati ya hawa mainjinia wa Mlimani na hao wanafunzi wa Technical College, nani ana ujuzi?
College.
DIT, si ndio? Kwa hiyo manake ujuzi ni kwamba sio tu kwamba umepata maarifa, lakini unajua namna ya kutumia yale maarifa na kubadilisha mazingira yako. Si haitoshi tu kuwa na mistari kichwani. Lazima hilo neno uwe una ujuzi wa kulitumia ili liweze kubadilisha mazingira yako. Na tuna Wakristo wengi sana wana mistari kichwani. Actually haiko kichwani, iko moyoni. Kichwani haijaingia bado. Si? Na changamoto nyingine tulionayo kwenye kanisa, tunavyofundishana, na hata mimi miaka ya nyuma huko nilifanya ya makosa. Wanasema neno linatakiwa litoke kichwani lije kwenye moyo, ndio litakupa matokeo. Na kusikia kitu? Naomba nilete hoja. Si kweli. Naam. Najua vigogo wote duniani wanafundisha hivyo kwenye television, si kweli. Kwa sababu Bwana Yesu anaeleza wazi kabisa. Anasema hawa ndio waliopandwa kando ya njia. Walipolisikia lile neno, adui akaja akalinyakua toka katika mioyo yao kwa sababu walikuwa hawajaelewa. Kwa hiyo anasema nini Bwana Yesu? Anasema, na sehemu nyingine kusoma Yohana 13, anasema Ibilisi akatia wazo la kumsaliti Yesu ndani ya moyo wa Yuda. Kwa hiyo neno ukilisikia sehemu ya kwanza kabisa, neno linakwenda lolote lile linakwenda kwenye moyo wako. Ndio maana Biblia imesema linda moyo, ya kusema linda akili. Sijasikia amina. Tuko sawa? Linda nini? Leo tutapishana, haina shida. Huyu anapendaga feni ame. Tuko sawa? Sawa. Neno linakwenda kwenye moyo kwanza. Ili hilo neno, nisikilize, mmeshawahi kuona watu wakiingia kanisani, si ndio? Ili hilo neno litende kazi katika maisha yako ama libakie katika maisha yako, likiingia kwenye moyo unahitaji upate ufahamu kuhusu hicho kilichoingia kwenye moyo. Ukipata ufahamu inasababisha vitu viwili. Moja, inasababisha hilo neno libakie ndani mwako. Alafu mbili, inasababisha hilo neno sasa lianze kumea ama lianze kuleta matokeo kutokea katika moyo wako. Ndio anasema hawakupata ufahamu, akaja adui akalinyakua. Anasema na hawa ndio waliopandwa kwenye miamba. Maana yake waliposikia lile neno wakalipokea kwa furaha, lakini walikuwa hawana mizizi.
Kwa hiyo neno linalotenda kazi ni lile neno ambalo limeshafanyiwa kazi katika ufahamu. Bila kupata ufahamu ile neno halikai. Sawa? Ama si sawa? Eh? Eh? Okay. Now tunaendelea. Kwa hiyo tunasema imani inatenda kazi kupitia ujuzi, kwamba lazima upate ujuzi. Haitoshi tu wewe kujua mistari, kwamba lazima nisome neno, niruhusu ufahamu uingie kwenye akili yangu. Ufahamu ukishaingia kwenye akili yangu, sio ufahamu tu wa kuelewa lile neno linasema nini, lakini pia na namna ya kutumia. Ujuzi maana yake ni kwamba unajua namna ya kutumia hicho kitu, si ndio? Kwa maneno mengine unaitwa fundi, si ndio? Ama sio hivyo? Eh? Eh? Ya, kwa mfano timu ya Yanga bila fundi haiendi. Okay, tunaendelea. Ni wazo tu, si ndio? Lazima wawe na fundi. Kwa nini wanamuita fundi? Kwa nini mganga wa kienyeji anaitwa fundi? Maanake ana ujuzi wa kutumia hivyo anavyotumia kuleta matokeo ambayo anayataka, si ndio? Kwa hiyo Biblia inasema kwamba na wewe ulitakiwa uwe na ujuzi. Wewe unatakiwa uwe fundi. Na shida ya kanisani tumekataa, tumewachia watu wa upande wa pili wamekuwa mafundi, alafu sisi tumekuwa mambumbumbu. Miaka mingi iliyopita, sikumbuki, sijui mitatu sasa imepita kama miwili mitatu, nikamfungua kijana mmoja Mkongo, alafu tukawa tunapiga story, akasema walipokuwa wakienda huko chini huko Ziwa Tanganyika, wakikutana wanacheka, wanasema hao jamaa, maana yake wanamaanisha kanisa, anasema kwamba wana nini? Wana nguvu kushinda sisi, wana mamlaka kubwa kushinda sisi, lakini hawana maarifa. Kwa hiyo tunawafanyia jinsi tunavyotaka. Kwa hiyo Paulo anasema lazima upate ujuzi ili imani yako iweze kutenda kazi, lazima uwe na ujuzi. Lakini ufahamu pia, kuna mambo mengine ufahamu hauwezi kuja pasipo imani. Sasa kumbuka, kila mtu aliyezaliwa mara ya pili ana imani. Sawa? Na imani inayozungumzwa hapo, usifuate hiyo imani wanaofundisha wakasema ni kama vile ukikaa kwenye kiti una imani. Si hiyo ni dini. Imani inayozungumzwa hapa sio ya kukaa kwenye kiti wala kuvuka barabara. Ni imani ambayo ni imani ya Mungu, ni imani ya Yesu Kristo, ni supernatural, sio imani ya kawaida. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Mbona mmekaa kimya sana? Eh? Mnasikilizaje mmekaa kimya namna hiyo?
Meseji ya imani.
Sio message ya imani, tunazungumzia baraka. Tunaelewana? Kwa hiyo sasa kumbuka imani ni nini? Anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo. Anasema ni uthibitisho ama ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kama anasema mwenye haki ataishi kwa imani, maana yake ni kwamba ulitakiwa uishi na kufanya maamuzi kwa kutegemea mambo yasiyoonekana ambayo nini? Ni neno la Mungu. Kwamba Mungu amekwambia wewe ukubali. Na shida ya binadamu ni kwamba watu wote wanaamini kila kitu isipokuwa Mungu. Okay, nitakupa mfano mdogo. Kwanza ngoja niondoe utata. Hivi jina lako ni Maliki ama Mariki?
Maliki.
Mariki?
Maliki.
Maliki. Okay. Maana sasa najua mimi nimetokea Uchagani, kwa hiyo tuna Mariki, kwa hiyo nilikuwa sielewi. Okay, ulizaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 29
Tarehe 29. Mwezi wa ngapi?
wa 12.
Okay, ulikuwepo?
Ndio nimezaliwa.
Wewe umejuaje? Umejuaje hiyo tarehe ndio ya kwako?
Nimekuta kwenye cheti cha kuzaliwa.
Ameambiwa. Kwa hiyo akakubali na yuko tayari abishane ale kiapo.
Ndio.
Si ndio? Ama sisi tunaamini kila kitu isipokuwa Mungu. Okay, ngoja niwaonyeshe tatizo lingine. Okay. Biblia inasemaje kuhusu jua na mwezi? Vinatembea vitembei?
Vinatembea.
Eh?
Vinatembea.
Si ndio? Joshua akasimamisha nini? Jua pamoja na nini? Na mwezi. Sawa, imesema haijasema hivyo?
Na inaonyesha kabisa kwamba jua na mwezi viliumbwa kwa ajili ya nini? Ya dunia. Inasema hiyo, sema hivyo. Okay, science na binadamu wamekwambiaje? Nini kinatembea? Na wewe ukiangalia nje nini kinatembea? Ukiangalia unaona nini kinatembea? Eh? Kwa hiyo macho yako yanaona jua linatembea. Mungu amekwambia jua linatembea, lakini binadamu amekwambia dunia ndio inatembea. Na umekubaliana na binadamu, sio Mungu. Hivi unahitaji kuwa mjinga kiasi gani ili uendelee kuishi? Eh? Kwani wewe ukiamka asubuhi huoni jua liko kule linaenda hilo linazama, au hamuoni? Na mwezi nao unauona ule unaenda unazama. Na Biblia nayo inakwambia mwezi na jua vinatembea. Lakini amekuja jamaa fulani amekwambia kinachotembea ni dunia. Kwa hiyo na nyie mmekubali wote dunia ndio inazunguka jua. Kwani center ya creation, kiini cha uumbaji ni nini? Ni dunia ama ni jua? Watu hawataki tena. Jua. Nani amekwambia ni jua? Kasome Biblia yako hapo mwanzo Mungu. Tuiache hayo. Nachotaka kusema ni nini? Kwamba imani ni kusadiki. Tumesadiki kitu ambacho wanasayansi wametuambia, sisi wenyewe hatujathibitisha. Macho yetu yanatuambia tofauti, lakini wao wametuambia hicho walichosema. Kuna mtu anaitwa Galileo. Galileo Galilei nani? Akasemaga dunia ni mviringo, wakamfunga. Kwa sababu watoto walikuwa wanaamini dunia ni pembe tatu, kwamba utaenda alafu fika mwisho unadondoka. Yeye akasema iko, wakasema hakuna, wakaweka ndani kwamba amechanganyikiwa. Kwa hiyo imani ni kusadiki uwepo wa mambo yasiyoonekana. Sawa? Je, tuiandike hapa. Imani ni kusadiki, tena ngoja niongezee kabisa, uwepo, sawa, wa mambo yasiyo nini? Onekana, ambao kwa kesi yetu sisi wa Kristo ni nini? Neno la Mungu. Sawa rafiki? Eh? Si, mimi na wewe lazima tufike mahali tufanye uamuzi kwamba nikikuta Mungu amesema mwisho wa mjadala. Sawa si sawa? Eh? Sawa si sawa? Naeleweka sieleweki? Okay, ngoja nikusaidie kitu uweze kunielewa. Miaka kama labda 4 ama 3 iliyopita nikarudi kutoka safari, alafu binti yangu ile Karisa akawa ananifurahia. Alafu bahati mbaya hapo wanapopika pamemwagika mafuta, wanachemsha, wanakaanga, wakina dada wale wakamwaga na maji, panateleza. Kwa hiyo akateleza, mkono ukaingia kwenye mafuta. Unafahamu hiyo inayotoka hapo. Kwa hiyo nikasikia kile kilio, of course kilio cha hatari unakijua tu. Nikatoka nikamchukua mtoto. Alafu uzuri mchungaji Mage alikuwepo. Nikamwambia Mage kaa naye. Nikaingia chumbani. Nikaanza kuomba. Maombi yangu yalikuwa yako hivi: Baba, asante kwa maana hakuna maovu wala mabaya yanaweza kukaribia hema yangu. Kwa sababu ndo neno linasema hivyo, ama alisema hivyo Zaburi ya 91. Eh? Anasema maovu wala mabaya hayawezi kukaribia nini? Sasa kumbuka, mtoto ameungua mkono, analia hujawahi kuona. Na mimi naingia kwenye maombi na shukuru kwamba hakuna maovu wala mabaya kukaribia hema yangu, ambayo kwa akili ya kawaida haiwezekani. Unawezaje ukasema maovu wala mabaya hayawezi kukaribia hema yako wakati tayari mtoto ameshaumia? Na nataka tuone sasa kama mna imani kweli ama unasadiki nini? Kile ambacho neno limesema ama mazingira? Mtanijibu sasa hivi kilokole namna ambacho neno limesema. Haleluya. Si nadhani kwa sababu tukiongea saa nyingine naona kama tunazungumza theory, nadharia. Kwa hiyo nikaendelea kuomba, nikaanza kunena kwa lugha, nikasema no, mtoto wangu mkono uta function sawa sawa, atakuwa okay. Nimeanza kuomba, nimeendelea kunena kwa lugha, narudia kitu hicho hicho, nashukuru kwamba yes. Ibilisi anasema ha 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 ha. Tayari anasema no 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 no. Maovu wala mabaya hayawezi kukaribia hema yangu.
Guess what? Baada ya dakika 45 mtoto amenyamaza, maumivu yote yameondoka. Now, ningeweza kuomba kama mlokole. Sasa Mungu, mbona alisema maovu wala mabaya hayawezi karibia hema yangu na mtoto wangu ameumia. Ukifanya hivyo tayari unatengeneza tatizo kubwa zaidi. Maana yake ni kwamba shida na mashambulizi yanapiga kambi nyumbani kwako. Lakini unaposimama ukatia msimamo katika neno, vitu viwili kwa wakati mmoja. Moja, inakusaidia kudili na kuondoa tatizo lililoko, lakini mbili, inazuia shambulizi lingine lisije. Naeleweka kama sieleweki? Inakuja kuja ama ikuje? Na unaposimama kwenye imani, watu wengine watakwambia kwa lugha ya Kiingereza, wanakuambia uko kwenye denial. Yaani kama akili yako imechanganyikiwa, unakataa kukubaliana na hali halisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema imani ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Yaani neno, kama Mungu amesema, fanya hitimisho kwamba Mungu amesema, period, nakubaliana naye, siongezi wala sipunguzi. Kuna wakati mwingine itafika mahali utaambia Mungu, najua umesema hivi, sielewi wala unazungumza nini, lakini kwa kuwa wewe umesema, nachagua kukubaliana na wewe. Unamwambia akili yangu imegoma, kila kitu ndani yangu kimegoma, lakini kwa kuwa ni wewe umesema. Si ndio? Si imani inakugarantii kitu kimoja, kwamba muda wote utakuwa mshindi. Sawa? Lakini haina maana kwamba utapitia changamoto. Na tangu miaka mingi iliyopita Mungu alinifundisha way back 2009, akaniambia tatizo likija mbele yako ulitakiwa ushangilie, maana yake adui ametoka vichakani amekuja hadharani, kwa hiyo mkungute ngumi za kutosha. Unajua sasa unapigwa na mtu ambaye umuone alipo. Lakini akitokeza mbele yako, tatizo liko mbele yako, unajua sasa hivi unadili na nani. Ndio maana Yakobo akasema furahia unapoangukia katika majaribu. Maana yake unalisoti hilo alafu unasonga mbele. Sasa leo sio somo la imani, ilikuwa ni utangulizi tu. Kwa hiyo anasema imani inatenda kazi kupitia ujuzi wa kila kitu chema kilicho ndani mwako. Ndio maana tunasemaga message, jamani, sikiliza tena na nini?
Na tena na tena.
Na nini? Kwa sababu imani pia inajengeka kwa nini? Kwa kusikia. Misuli yako ya imani unaimarisha kwa nini? Kwa kusikia na matumizi. Si imani ikikuingia, saa nyingine utachukua hatua ambayo hata wewe baadaye kuja ukiangalia unafumba mdomo. Unasema, hey, asingetokeza pale. Sasa baada ya kusema hayo, nimesema hayo kwa ajili ya kitu kinaitwa baraka. Tena tuanze somo letu sasa. Ile ilikuwa ni utangulizi. Mwanzo 1 mstari wa 26 hadi wa 28. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sasa 28, sikiliza. Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye nini? Chenye uhai kiendacho juu ya nini? Ya nchi. Sasa maneno ya kwanza, kauli ya kwanza ambayo mwanadamu aliisikia kutoka kwa Mungu ni kauli inayohusiana na baraka.
Ya, ni kweli.
Sawa? Ndio maneno ya kwanza. Anasema Mungu akawabarikia, akawaambia. Kwa maneno mengine Mungu akawapa baraka. Sawa? Na Nimekuwa nikisema huko nyuma, baraka inaachiliwa kwa kusema. Sawa? Kwa hiyo anasema Mungu akawabariki ama akawapa baraka. Akawapa nini? Baraka. Na anasema hii baraka ina vitu kadhaa. Kazi yake ya kwanza ni kuzalisha. Si ndio? Sawa. Kazi ya pili ni kuzidisha uzalishaji. Kumultiply. Alafu anasema na nini kingine? Zaeni mkaongezeke, mkaijaze na kufanya nini? Na kuitiisha nini? Nchi. Kwa hiyo kazi ya tatu ni kazi ya baraka nini? Ni kutiisha nini? Kutiisha nchi. Na kazi ya nne ni kutawala nini? Kutawala vitu vyote. Kutawala vitu vyote. Ambao kwa lugha nyepesi unaweza kusema nini? Kutawala nini? Mazingira. Sawa jamani?
Ndio.
Kwa wale waliofanya biashara tungesema produce, reproduce, distribute, then subdue, have dominion. Kwamba unaenda kila mahali, biashara ni ya kwako. Watu wakiingia mpaka lugha inabadilika, wanazungumza biashara yako. Ama mjuagi hiyo? Okay, ngoja nikusaidie kitu. Wangapi wanakuja wakati wanatoka nyumbani waliona sheli njiani? Naomba nione mikono. Okay. Wangapi wanajua sheli haina tofauti tunavyosema kampuni ya BP ama Total ama Oilcom? Sheli ni kampuni, sio kituo cha mafuta. Na nyie mniambia mmeona sheli. Wapi mmeona imeandikwa sheli?
Nimeshazoea hivyo hivyo.
Si. Unaona hiyo shida sasa, hiyo ndio inaita nini? Inaita yani walikuja wakaleta kituo kimoja cha mafuta kinaitwa Sheli, alafu wakaongeza wakaongeza. Kwa hiyo Tanganyika yote ikajaa vituo vya mafuta vinaitwa nini? Sheli. Kwa hiyo leo hii miaka kibao baadaye Sheli ilishaondoka Tanzania, bado tunaita nini? Lakini Sheli ni kampuni, Sheli sio kituo cha mafuta.
Kweli. Kweli.
Na wangapi wameona? Si, kwa hiyo ina maana wameanza wale wakatawala wakadhibiti. Kwa hiyo akili zetu zimevurugwa kwa sababu Sheli. Si ndio? Ni kama ile kampuni ya kwanza kuanzishaga vigae hivi. Ilikuwa inaitwa Mbezi Tiles, Baada hapo mtu atakuwa kigae anakuambia jua ameweka Mbezi Tiles hata kama hasa Mbezi Tiles ya Afrika Kusini. Okay, tuendelee. Utanielewa kesho. Si. Kwa hiyo ndicho Mungu alikuwa anamaanisha kwamba jaza, zidisha. Kwa hiyo baraka ikija, kazi yake ni kukusababisha wewe uweze kuzalisha. Sawa? Ni kusababisha wewe uweze kuzidisha ama kuzidisha, kumultiply hicho ambacho unakizalisha. Kwa hiyo kama umeanza kuzalisha kitu kimoja, then uweze sawa? Na uendelee kuzalisha mpaka vitu vyako unavyovizalisha viweze kutiisha. Tunaelewana? Kwamba katika hiyo nchi, katika hilo taifa uzungumze kitu kingine zaidi ya hiyo. Kwa mfano, sijui labda siku hizi imebadilika, lakini una kampuni kama ya Coca-Cola. Kwa miaka mingi sana utakuwa unajua Coca-Cola ni kampuni kubwa sana ya vinywaji kuliko Pepsi. Lakini wangapi wanajua ukweli Pepsi ndio kubwa kuliko Coca-Cola? Kwenye 500 Fortune companies, Pepsi ilikuwa hapo juu miaka mingi sana. In fact ukienda Ulaya, ukaenda na Marekani, wanakunywa zaidi Pepsi kuliko Coca. Lakini Coca akaja kwa ujanja huko Afrika huku. Si unajua sisi tunapenda tamtam sana yani. Kwa hiyo akazimwaga. Kwa hiyo ukisikia habari ya vinywaji, unajua Coca-Cola ndio baba lao. Inaeleweka eleweke? Okay, tupige hatua. Kwa hiyo Mungu baada ya kumuumba mwanadamu akawabarikia ama akawapa baraka. Na kazi ya baraka ni hii. Sawa? Sasa tunapojifunza, Karibu tu leo mate haruki sana. Karibu. Okay, tuendelee. Nisikilize. Tunaposoma Biblia kuna kitu ambacho wanaita law of first mention and law of first use, kwamba kanuni ya kutajwa mara ya kwanza na kanuni ya kutumika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mara ya kwanza neno baraka linatajwa ni katika Mwanzo 1:28. Na mara ya kwanza tunaonyeshwa matumizi ya baraka ni katika Mwanzo 1:28. Na kwa maana hiyo kuanzia hapo wanasema nitakapokutana na neno baraka, tafsiri inayotakiwa kuwa nayo kichwani inatakiwa iongozwe na haya mambo hapa, sio nje ya haya mambo. Tunaenda sawa? Kama hatuendi sawa? Tunaenda sawa, hatuendi sawa? Now zingatia, tunafahamu mtu mwenye mali tunasema amebarikiwa sana, si ndio? Sasa tuwe tukasome sehemu chache, alafu kumbuka ni kwa imani, unatakiwa upate ufahamu. Kwa nini? Twende Mwanzo mlango wa 26. Unajua wapendwa, hivi vitu ni so simple yani. Hivi vitu ni rahisi mno yani kiasi kwamba hivi unajua unaweza ukasikiliza tu, ukakaa neno kama ile ukalisikiliza tu, ukalirudia, ukalisikiliza tu, ukasikiliza, alafu ukabadilika automatically. Mwenendo wako, kufikiri kwako, kuzungumza kwako, kila kitu kikabadilika. Ama sieleweki? Haya, twende Mwanzo 26. Tunaangalia story ya Isaka mtoto wa Abrahamu. Anasema ikawa njaa, mstari wa kwanza, katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Abrahamu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. 2. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Okay, ndio taratibu. Kwa hiyo Mungu, si ndio? Anamwambia nani? Isaka. Anamwambiaje? Anamwambia kaa ugenini, si ndio? Ehe. Nami nitakuwa pamoja pamoja nawe na kufanya nini? Na kubariki. Biblia yako inasema hivyo? Ama iseme hivyo? Sawa? Mmekaa kimya sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine naona mnaangalia saa. Muda wa kutoka bado. Kwa hiyo anasema Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Gerari, kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. 3. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Sawa? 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 Sasa nitakuja kurudi hapa kuja kuangalia hicho kipoint, lakini alafu anasema nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Abrahamu baba yako, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watafanya nini? Watajibarikia. Katika uzao wako, in your seed, katika uzao wako. Na hii sentensi, ngoja niisize kidogo hapo. Hii sentensi, katika uzao wako jamaa zote za dunia watajibarikia, aliambiwa Abrahamu. Sasa hivi hapa anaambiwa Isaka. Ukisoma kwenye story ya Yakobo, Yakobo naye anaambiwa katika uzao wako. Ama actually tafsiri sahihi sio uzao, ni mzao, in your seed. Abrahamu anaambiwa katika mzao wako dunia nzima watajibarikia. Isaka naye anaambiwa katika mzao wako dunia nzima. Yakobo naye anaambiwa hivyo hivyo, katika mzao wako. Sasa ili tuache tutoke kidogo, tutarudi hapa. Twende mahali nikakuonyeshe kitu. Twende kwenye Matendo ya Mitume.
Mlango wa 3, Petro ameponya ile kiwete pale hekaluni. Alafu watu wamekusanyika, anawachapa Injili. Anasema mstari wa 24, anaelezea habari za Yesu. Nianzie mstari wa 24. Anasema, naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake, wote walionena walihubiri habari za siku hizi. Anasema 25, nanyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale. Kumbuka maagano mawili, Mwanzo 15, Mwanzo 17, si ndio? Ambayo Mungu aliagana na baba zenu akimwambia Abrahamu, katika sasa inasema uzao sio uzao, katika mzao wako kabila zote za ulimwengu zitafanya nini? Zitabarikiwa, si ndio? Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kuwaepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Kwa hiyo anaposema katika mzao wako dunia nzima watajibarikia, anazungumzia nani? Yesu. Kwa hiyo ukimpata Yesu maana yake mnafanya nini? Kwa hiyo hii anasema nitakubarikia. Kwa hiyo kubarikia nakujaje? Ninapo mpata nani? Mpata Yesu. Ndio maana ukisoma Waefeso 1:3 anasema mmebarikiwa kwa baraka ngapi? Sawa? Ambao ni tafsiri mbovu. Inatakiwa mmebarikiwa kwa kila aina. Every blessing, sio blessings. Baraka sio nyingi, baraka huwa ni moja. Ndio maana inaitwa baraka ya Bwana ama inaitwa baraka ya Abrahamu. Baraka sio wingi. Najua utaniambia kwenye Kumbukumbu la Torati sana baraka hizi zote zile ni za Torati. Baraka original ni moja. Sawa? Vinginevyo isingekuwa moja. Yakobo alipochukua baraka ya Esau, Esau akaja anataka baraka nyingine, baba yake akasema hamna shida, nimempa ile moja moja nikupe na wewe. Baraka baba yake akaanza kulia na yeye anasema nikufanyie nini mwanangu, ndugu yako ndo ameshaondoka nayo hivyo. Baraka ni, na hiyo baraka inaitwa baraka ya nani? Ya Abraham ama baraka ya nani? Ya Bwana. Si ndio? Wagalatia 3:13 hadi 14 anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya nini? Laana ya nini? Laana ya nini? Okay, zingatia Torati ni nini? Laana. Amri 10 ni nini? Msimumunye, amri 10 ni nini? Ni laana. Sio mimi nimesema, ni neno linasema. Mtu yeyote anayetafuta kupiga hatua na Mungu kwa kutegemea Torati amri 10 lazima asote. Kwa hiyo kama anasema Kristo ametukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa imeandikwa amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya nini? Juu ya mti. Ili nini? Mstari wa 14, ili baraka ya Abrahamu ipate kuwafikia watu wa mataifa. Wakina nani? Wachaga, Wasonu, Masama. Na sorry, nani, yani watu wote ambao sio Wayahudi. Si ndio? Sawa. Tupate kupokea ahadi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, kama ninajua, nawaambiaga watu wengine, kama unajua umekombolewa kutoka katika laana zote za Torati ama laana ya Torati, una uwezo wa kuchukua Wagalatia 3:13 alafu ukaenda kwenye Kumbukumbu la Torati 28, ameandikaga magonjwa ya kutosha na matatizo, umasikini, magonjwa, maradhi, vipigo. Nenda pita, uwezi ukianza na mstari wa 15 mpaka ufike wa 63, tatizo lako lazima ulikute humo ndani. Kama una lazima ulikute humo ndani. Kwa hiyo ukishalikuta unaenda unatafuta, unasema okay. Unasema mimi nimekombolewa kutoka katika laana nini? Ya Torati. Hivyo hili tatizo halina uhalali katika, yaani linaondoka lenyewe yani. Watu hawataki tena. Exactly. Tupige hatua. Kwa hiyo tunarudi kwenye Mwanzo 1:20, Mwanzo 26, sorry. Mpo ampo? Sinaanza mdogo mdogo yani. Tutafika lakini. Okay, tulikuwa mstari wa 5, wa 4 actually tuliishia. Tunaenda wa 5. Ama nirudie wa 4 na wa 5.
Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika mzao wako ambaye ni nani? Yesu Kristo, mataifa yote ya dunia watafanya nini? Watajibarikia. Unajua maana ya kujibarikia? Tuongee lugha ya mjini. Na katika mzao wako mataifa yote watajiongeza. Oh, haleluya. Okay. Yaani ukishakuwa na Yesu unafanya nini? Unajua maana ya kujibarikia? Maana unajiongeza, yaani unajiongezea, unajiongeza mwenyewe. Yaani unajipimia. Okay. Haina shida. Alafu tano anasema kwa sababu Abrahamu aliisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Sasa sikiliza kitu kimoja. Naomba usikilize vizuri sana. Tega msikio mkubwa kabisa. Isaka anaambiwa kwamba ninakupa baraka hii, ninakuwa pamoja na wewe, nitakufanikisha na kukuzidisha na kukutajirisha kwa sababu Abrahamu baba yako alinitii. Kwa hiyo chochote ninachokufanyia Isaka hakitegemeani na wewe, kinategemeana na baba yako Abrahamu. Kwa sababu baba yako Abrahamu alinitii. Mnanisikia? Ama mnisikii? Kwa hiyo ina maana maisha ya kila siku ya Isaka hayana mchango kwenye hichi ambacho Mungu aliamua. In fact, ngoja nikusaidie kitu kimoja. Isaka alikuwa na 50 zake. Katoka kwao anaenda zake Misri. Sijaona sehemu nikaambiwa kwamba hapa Isaka alikuwa kwenye mfungo. Alikuwa anakimbizana na maisha yake, mambo yamebana. Kadadisi akaambiwa Misri kinaeleweka, akakumbuka pia na baba yake alimwambia tulishapigoga na njaa hapa, nikawahi Misri, nikarudi na fedha na dhahabu. Kwa hiyo na yeye anasema ngoja ni ulase niende wapi? Misri. Kwa hiyo akiwa njiani Mungu anamtokezea, anamwambia sikiliza, kaa hapa hapa, nitakuwa pamoja na wewe, si ndio? Kaa ugenini nami nitakuwa pamoja nawe. Na kwa nini? Na kukubarikia. Wazo. Alafu baadaye Mungu anamwambia kwa nini? Kwa sababu Abraham baba yako alitii sauti yangu. Kinachonisukuma ni kuhudumia wewe ni kwa sababu ya baba yako. Mimi na baba yako tumetoka mbali sana. Yaani kwa kweli nikikuangalia yani namkumbuka baba yako yani, yani kaa hapa hapa. Kwa hiyo either Isaka alikuwa ni sharp sharp, alikuwa ni zezeta, alikuwa ni mtii nini, no, sio relevant. Issue mezani hapa ni kwamba kaa hapa. Of course tunafahamu Abrahamu alifanya kazi nzuri kama mzazi, alifundisha mtoto wake. Ndicho tunachoambiwa katika Mwanzo 18. Mungu anasema siwezi nikamficha Abrahamu mtu ambaye najua atawafundisha watoto wake kuenenda katika njia zangu na kuenenda katika haki. Kwa hiyo tunajua Isaka alilelewa vizuri. Lakini sababu ya Mungu kumtokezea na kumwambia nitakubarikia, nitakuwa pamoja na wewe, sio kwa sababu ya utii wake, sio kwa sababu ya tabia yake njema, ni kwa sababu ya utii wa baba yake. Sawa? Ama sio hivyo? Na Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo kama kuhani wetu mkuu, ukisoma kwenye Waebrania 5 ukaanza mstari ule wa 5 mpaka wa 8, anasema alijifunza akawa mtii, akanyenyekea kwa mateso mengi. Na kwa sababu ya utii wake sisi tumepata nini? Uokovu. Kwa mimi na wewe tunakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kama vile ambavyo Mungu alimwambia Isaka, ninakubariki kwa sababu baba yako alinitii, ambaye ni nani? Abraham. Leo hii Mungu anasema ninakuponya, ninakufungua, ninakutana na mahitaji yako kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo, sio kwa sababu ya CV yako. Wengine mnafahamu hapa mkiambiwa muombe dakika 5 ni muujiza. Unasema ninafunga kavu. Kutoka nyumbani kwako mpaka kwenye kituo cha daladala ushanunua kitumbua. Unasema nitaanza kufunga kesho. Kwa hiyo mimi na wewe tunakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya utii wa nani? Wa Yesu Kristo. Hiyo ni habari njema. Kwa hiyo ina maana lolote jema nitakaloona kwenye Biblia natakiwa nikenue mpaka kwenye sikio la mwisho, kama una masikio zaidi ya moja. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo alifanya nini? Alitii. Ndio maana nina uhakika. Mpo? Okay, tunaendelea na story yetu.
Mwanzo 26 mstari wa 12. Isaka amekaa. Of course unajua pia ukitaka kujua Isaka alikuwa na tabia nzuri sana, si ndio? Na yeye alikuwa na kaugonjwa kwa babake. Kaulizwa nani huyu? Akasema my sister. Mke wake kabisa kakana. Baba yake naye aliulizwa nani huyu? Akasema my sister. Mtoto wa nyoka ni sasa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile pale Gerari, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akafanya nini? Akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na nini? Na mali ya kondoo, na mali ya nini? Ya ng'ombe, na nini? Na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakafanya nini? Kuhusudu ni kuonea nini? Wivu, sio kupenda. Na vile visima vyote. Kwa hiyo anasema huyu jamaa kapanda, kakaa pale ambapo Mungu amemwambia akae. Wapi? Ugenini, si ndio? Na ndio maana unaona hii lugha alikuwa anatumia kina Petro. Wanasema sisi ni wapitaji. Ingawa mimi sikubaliana sana na Petro. Sisi ni wageni lakini tumekuja kuhamia. Kwa sababu unaona Mungu alikuwa anaambia kaa ugenini nitakumilikisha hii ardhi. Wote ndio walikuwa wanaambiwa hivyo. Anampeleka mtu ugenini, anaambia kaa hapa nitakumilikisha. Kwa wale walio Wachaga wa zamani wanafahamu, Mchaga wa zamani alikuwa akienda sehemu yoyote kabla hajafanya maamuzi ya kuhamia kukaa pale, kuna jani linaitwa sale. Anapanda sale. Alafu anaangalia likimea anakaa, lisipomea ananyanyua kiroba chake, hakai. Kama hamtaki tena, okay. Vipi tena? Wengine wanasema sasa ukienda Antarctica sijui wapi kule, hivyo hivyo unapanda kwenye nani debe. Tuendelee. Tuko sawa? Now nisikilize. Kwa hiyo nataka uone kitu kimoja. Maelekezo Mungu amempa Isaka. Isaka ametia yale maelekezo. Ameambiwa kaa ugenini, nitakuwa pamoja nawe na kukubarikia. Kwa hiyo Isaka ameamini ndani ya moyo wake, kweli nikitii hichi alichosema Mungu, inaitwa utii wa imani. Bwana yuko pamoja na amefanya nini? Amenibarikia. Sawa? Now angalia mstari ule wa 13. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na nini? Na mali ya kondoo na mali ya nini? Ya ng'ombe. Watumwa wengi. Hao Wafilisti wafanya nini? Wakamuhusudu. Mstari wa 16. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Fikiria mpaka mfalme amekuja anaambia Isaka, nikwambie kitu. Tulikupokea kwa nia njema kabisa, hatuna neno na wewe, lakini sasa hivi una nguvu kushinda hata mimi mfalme. Hebu naomba tu uondoke kwenye eneo letu yani. Na? Mbona hamtaki tena? Nini?
Hofu ya mfalme. Baraka ya Bwana itadumisha.
Okay, story inaendelea. Naruka, twende mstari wa 24. No, sio 24, 26. 26. Mwanzo 26, 26. Tena mpaka kwenye ngapi pale mbele? 28. Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari, yaani anamfuata Isaka, pamoja na Ahuzati rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mnanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Wakasema, sasa sikia sababu wanatoa. Hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na tufanye mapatano nawe, ya kuwa hutatutenda mabaya iwapo sisi hatukukugusa wewe wala hatukukutendea ila mema. Tukakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa u mbarikiwa wa nani? Swali ni hili, imekuwaje mpaka hawa wapagani wameweza kunoti kwamba Bwana yuko pamoja na Isaka na kwamba Isaka ni mbarikiwa wa Bwana? Ina maana hii baraka hata watu wa duniani wanaijua. Ndio wamejaribu kwa majina mengi sana. Nani amewahi kusikia kitu kinaitwa ngekewa? Kwa kifupi tunaita nini? Ngex. Si ndio? Wanakuambia fulani angekewa kweli kweli yani. Si ndio? Na kila mtu anatafuta hiyo.
Mbona kama hamtaki tena? Na uswali. Kisimati, inaitwa kisimati yani anasema fulani na kisimati, yani ina majina mengi kweli, lakini wote wanatafuta hiyo. Watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta hii kitu. Nilikuwa namsikiza mwimbaji mmoja wa zamani, anaitwa nani tena nimesahau jina. Hao wale wa zamani wale. Akawa anasema tulikuwa tunaenda kwa mganga wa kienyeji, tunapewa dawa ili watu waweze kuja tunapopiga mziki wetu. Kwa hiyo mkishapewa ile dawa mnaenda katikati ya pori. Mnaanza kupiga mziki na kuimba. Ili mjue dawa inafanya kazi kweli, umati watu unaanza kuja porini. Wakina mama wameenda kuchuma kuni, wakina nani sio wameenda kuwinda, sio wamefanya nini, wamefanya nini porini. Okay, tuendelee. Haya, nisikilize. Kumbuka Isaka alivyoingia Gerari. Aliingia kama mkimbizi wa kiuchumi. Anaenda wapi? Misri. Na nakuhakikishia hakuwa na vitu vingi, hakuwa na mifugo. Uwezo ukawa unakimbia njaa alafu utoke na mifugo ambayo haijala na haijanywa maji kwa muda, useme unaenda nayo nchi nyingine. Si unafikaje? Inaishia njiani yote. Hata ikifika ni michache mno. Sawa? Ama? Na unafahamu kama mifugo imepata njaa muda mrefu, mvua ikanyesha, majani yanaanza kuchipuka, mifugo ikile inakufa. Hamna wafugaji hapa, hamna shida. Swali ni hili. Kipi kilianza? Mali, fedha, mashamba, wafanyakazi, watumwa au baraka? Kwa nini unasema baraka? Kichocheo ukimaanisha nini? Ni pointi nzuri kabisa, maana yake nini? See? Okay. Kama ni baraka, baraka inaonekana. Baraka inaonekana. Kwa hiyo ina maana inabidi usadiki kabisa kwamba wewe ni mbarikiwa wa nani? Kwa sababu anasema tumeona hakika wewe ni mbarikiwa wa nani? Swali langu ni hili. Je, unajitambua kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana? Naona nataka ujibu kwa kumaanisha, kwa kufikiria, think. Ha? Bwana Yesu asifiwe. No, nataka tutafakari. Maana anasema ujuzi wa kila kitu chema itasababisha imani yangu itende kazi. Kwa hiyo tunaangalia kwa maana ya kutiisha kupitia nini? Baraka. Swali linakuja, Isaka, nini kilianza? Baraka ilianza kwanza ama mali zilianza kwanza? Baraka inaonekana. Ukiwa na baraka unaisikia, si ndio? Na mwendo unabadilika. Nini? Nina baraka nimepata jana usiku. Inakuwaje? Ama lugha inabadilika. Habari zenu. Ama inakuwaje? Ya, ni kwa imani, lakini nataka to think, kwa sababu ninyi wote hapa karibu wote hamuamini kama mmebarikiwa. Na wachache ambao wanahisi wamebarikiwa ni kwa sababu wana vijimali vya hapa na pale. Ukiondoa hivyo vijisenti na vijimali vya hapa na pale, nyumba wote wanaanza kilio. Hebu naomba umuulize mwenzio, hivi unajitambua kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana? Si hapa ndo shida inapokuja. Si wengine mpaka waone, mpaka washike ndo wanaamini. Ukubaliane na kile ambacho Mungu amesema katika neno lake kwamba unapokuwa na Yesu Kristo manake wewe umefanya nini? Umekuwa mbarikiwa wa Bwana, kwamba wewe you are blessed. Anasema imani yako haiwezi kutenda kazi pasipo kuwa na ujuzi wa umepata kitu gani. Na? Story nyingine tukaambiwa kuna jamaa amegundua madini ya Tanzanite. Na Bwana ambariki.
Lakini ukweli kwamba hakugundua. Alikuwa anaenda zake kuuza mahindi Moshi. Si Tanzanite ilikuwa iko juu ya ardhi. Unagunduaje kitu ambacho kiko juu ya ardhi? Vitu vingine basi tu. Kaokota katia kwenye magunia, wakati ameenda huko Moshi mjini amefika kukutana na mzungu walikuwa wanafahamiana, akamuonyesha. Mzungu akamwambia ngoja niende kwetu, nikirudi nitakueleza. Mzungu akaenda akarudi. Akaambia unaweza ukaleta nyingine vile vile ulivyoniletea. Jaa akaenda kwa viroba akapeleka. Angekuwa aligundua yote yaache hayo. Okay. Na nataka kusema nini? Ni sasa na Henry Morton Stanley sijui nani wanasema wale wa kwenye historia kwamba aligundua mlima Kilimanjaro. Really? Wachaga wamekaa miaka yote hapo wanaangalia ule mlima hivi. Alafu wewe umetoka Ulaya unasema umeugundua leo hii. Alafu tunafundishana kwenye historia. Ha? Wakagundua na Afrika. Labda kwa ajili ya wenzao, lakini sio kwa ajili ya sisi. Sisi tunao ngoma kila siku. Point yangu ni nini? Baraka unayo. It's there, you have it. Na usipokubali kwamba unayo, haiwezi katenda kazi. Kwa sababu kila kitu kinatenda kazi kupitia imani, lakini imani yako inafanya kazi sawa sawa na ujuzi ulionao. Kama hauna ujuzi kwamba unayo baraka ya Bwana na hauna ujuzi kwamba hiyo baraka inafanya nini, then hutakuwa na namna ya kutarajia. Maana imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Sasa kama hujui baraka inafanya nini, huwezi ukatarajia kitu. Jamani, hii kitu ni very simple. Nipeleke nchi yoyote, dunia yoyote nikikaa, au nipeleke hata Somalia. Al-Shabaab hawapigi mabomu kwangu, watakuja watakunywa maji alafu wataendelea na safari zao. Na wakipita hawaji mkono mtupu. Come on. Kaa ugenini. Kaa ugenini. Unajua maana ugenini? Popote ambapo wewe ni mgeni. Eh? Si, mimi nilikuja Dar es Salaam mwaka 99. Wakati nimetoka Arusha nikamwambia rafiki zangu naenda Dar miezi 6 tu. Alafu narudi zangu Arusha, siwezi kuishi nje ya Arusha. Nikafika Dar, nikakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili nikanunua shamba Kigamboni. Ngapi njoo sio habari njema. Kurudi Arusha hapa inakuwa ngumu kidogo. Miezi miwili tu. Si kazi ya baraka ni kukumilikisha. Kazi ya baraka ni kukufanya utiishe mazingira yako, utawale kila kitu. Kwa hiyo anasema kaa ugenini, nitakuwa pamoja na wewe nami nitakubarikia. Si it doesn't matter uko wapi. Na ananielewa? Ama sieleweki? Eh? Si kuna namna ambayo ukianza kutambua sio nielezeje? Hii kitu inakuwa kwenye level nyingine. Si kujitambua kwako. Ngoja nikupe mfano mdogo. Mimi tangu niko mdogo na kuwa sikuwahi kucheza na watoto wenzangu. Muda mwingi sana nilicheza na watu wazima. Kama wanaita kucheza kwa kampani yangu ndio ilikuwa kiasi kwamba hata by the time nakwenda sekondari O level, break ile lunch, washikaji zangu ni walimu, tunakaa tunapiga story. Ndio maisha yangu yalivyokuwa. Na hamna sehemu ambayo nimewahi kwenda alafu watu wakaanza kuninoti. Na sio kwa sababu inawezekana ni mweusi sana, hiyo ni sababu mojawapo najua. Lakini kuna namna ya kufikiri ndani mwako. Kwa hiyo hata ukienda mahali ukakaa kimya. Nakumbuka nilikwenda JKT Oljoro, maafande wakaanza kupiga kelele. Akasema kuna wengine wametumwa wamerudia jeshi, mnamuona huyo? Wananizungumza mimi. Sijawahi kufika jeshini. Ndio mara ya kwanza nimeingia. Kila afande akija kinyangalia anasema wewe, naambia nini? Nauliza wenzangu vipi? Wanasema bwana wewe ulishawahi kuja tena hapo umerudi tena. Kwa hiyo wanahisi wewe ni mpelelezi. Sasa na wewe si, yani nakosa neno la Kiswahili. Naomba niandike kwa lugha ya Kiingereza alafu kwa sababu na mwalimu Kigema hapa atanisaidia kutafsiri na wazungu wengine. You are marked for blessing. Nisaidie. Umetiwa alama nini?
Yeah, yani kama target, yani mtu amekuchora, ni kama kuna mtu amekaa na ana bunduki mahali, alafu anaambia mtu atakayepita ana alama nyekundu mgongoni mwake huyo huyo. Kwa hiyo na wewe umepita umevaa shati lako hapo limepigwa alama nyekundu. Yani you are marked. Yani popote unapoenda, yani uhitaji kuvuja jasho. Kinachotakiwa tu ni utambue ujuzi, kubali kwamba I am blessed. Si kuwa na attitude, kuwa na mtizamo tofauti. Nielezeje? Inakuja kuja? Ama haikuji? Sikiliza, mimi nakumbuka hata nilikwenda makazini. Sehemu zote nilizofanya kazi sikuwahi kulipwa mshahara kwa scale ya wafanyakazi loko waliokuwepo pale, including kazi yangu ya kwanza ya British Council. Sina experience, nilikuwa na ujuzi wa nini? Experience, uzoefu wa miezi mitatu. Nikaingia pale nikapiga interview, alafu nikauliza wewe mshahara ukoje, nikanegotiate mshahara ambao scale ambayo haipo. Na sina experience. Kuna kamtizamo unatakiwa uwe nako ndani. Siku nyingine nikasoma kwenye gazeti, kwenye nataka kwenda kwenye ubalozi mwingine, alafu wametangaza kazi. Nikasema ngoja nihame kwenye ofisi, niende kwenye ofisi ile nyingine. Nikanyanyua simu nikapiga, nikasema naomba kuongea na huyo program officer mzungu anayeshughulika na kwa matangazo ya kazi. Wakanipa. Nikaongea, nikamsalimia, nikamwambia jina langu naitwa Huruma Gadi. Mbona mmetangaza kazi ya program officer? Akasema ndio. Nikamwambia hebu niambie, unadhania ni kazi nzuri? Ha? Akaanza kunyezea, akaambia ni nzuri kwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia okay, safi sana. Nikamwambia wewe ni bosi wa namna gani? Akanijibu. Alafu baadaye akaniuliza vipi? Nikamwambia nilikuwa nataka kuomba. Umeshaomba? Nikamwambia sitaweza kuomba. Akasema kwa nini? Nikamwambia leo mchana naondoka naenda Uingereza. Kwani interview mnafanya nini? Akasema interview tunafanya wiki ijayo. Nikamwambia sisi sitakuwepo. Akasema unarudi lini? Nikamwambia narudi baada ya wiki mbili. Akasema basi tutakusubiria ukirudi ndo tufanye interview. Wangapi wanajua umeshapata kazi mpaka hapo? Kwa hiyo baraka ililetwa ili ujiamini. Uzungumze kwa kujiamini. Kwa sababu gani? Vitu viwili. Mmoja, unajua Bwana yuko pamoja na wewe. Na mbili, kwamba baraka iko pale kukuwezesha wewe kwamba chochote utakachofanya utakuwa ni mzalishaji mzuri, lazima utakuwa una maongezeko, una uwezo wa kutiisha lile eneo na utatawala kila kitu, mazingira yako utatawala. Mpo ama mpo? Wengine wanataka mpaka usikie kwenye kichwa kimekuwa kizito, kitembea kinakurudisha nyuma. Sasa nini? Baraka imenilemea sasa nayo. Utakaa usikie. Utakaa usikie. You are blessed. Sema mimi nimebarikiwa. Bila kufanya hivyo my friend, utaka uone matokeo.